Tuzo hizi zinatoa taswira nzuri kubwa kwa sababu nadhani imegusa kwenye engo tofauti tofauti. Kuna category tofauti ambazo nadhani za muhimu na za kuangaliwa kama masuala ya habari, michezo, masuala ya uongozi, muziki, umeelewa eh? Wale vijana ambao wameweza kuempower vijana wenzao. Kwa hiyo nadhani tunzo kubwa sana ambazo zinatakiwa kusapotiwa kwa nguvu kubwa na serikali na sekta zote na wadau, wafanya biashara, umeelewa, kuwawezesha watu wa kada mbalimbali kujisikia kwamba na sisi sasa tunathaminika na tuna haja ya ku move on zaidi. Yeah.
Fanyika kwa tunzo na taratibu ambazo wameziandaa ziende vizuri. Hilo ni kubwa. Yaani waandaaji wawe na taratibu nzuri katika tunzo, kwa sababu bado hatujaingia, lakini tunataka kutegemea taratibu nzuri zisiwe na makelele, na hakuna kitu ambacho kiko 100%. Hata kama yatatokea makosa, lakini tutasema hii ni nzuri. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana na tutakuwa nao pamoja ili tufanye kitu kizuri kisitolewe makosa.
Kwanza baada ya pongezi, kwa sababu wanastahili kufanya pongezi, kupewa pongezi na kuungwa mkono pia, kwa sababu ni juhudi kubwa sana, wao wameliona hilo. Lakini mimi kubwa ambalo nalishauri ni kwamba wasome, kwa sababu duniani zinafanywa tunzo mbalimbali, wao wasome zaidi katika tunzo ambazo zinafanywa duniani, wanafanya vipi na wao waweze kuboresha namna gani. Kwa sababu kwa mfano hii ni tunzo ya raundi ya pili. Raundi ya mwanzo ilikuwa tofauti na hii, lakini hii raundi ya pili kuna maboresho mengi yamefanywa, na tunaamini kwamba kupitia raundi ya pili hii wataweza kujifunza pamoja na kuweza kuboresha zaidi. Kwa hivyo wasome zaidi katika awadi zinazofanywa mbeleni huko kwa wenzetu, ili kusudi na wao waweze kufanya awadi nzuri na tunzo kama hizi ziweze kuwavutia vijana wengi, lakini pia si vijana tu, hata serikali iweze kutia mkono wake kusaidia katika jambo hili.
Nimeitwa kufanya kazi moja tu ya kutaja Tourism Champion of the Year, lakini nakushukuruni sana MC, nadhani mmenipelekeza nyinyi, kwa hiyo nashukuru kwamba bado tumo katika chati kidogo. Naomba nichukue fursa hii sana kuwapongeza Beatrice na Farida na timu yenu, hamjaitaja ya volunteers, lakini nimeona mmependeza sana. Naomba volunteers wenu wote wanyoshe mkono. Nimeona wengine wapo kwenye website, nimewaangalia na nimewasoma na profile zao. Hongereni sana, ni jambo zuri kuliendeleza, na naamini mtakuja na ya tatu, ya nne, ya tano. Mtu yote akikwambieni mnajifanya mnajua au wajuaji, mwambieni kweli tunajua, na wajuaji kweli kweli. Wakizidi kusema toeni qualifications zenu mnazo.
Kijana mkakamavu anayeitangaza Zanzibar kwenye chupa.
Mazingira na bahari, rasilimali yetu, utalii na umaridadi na ukarimu wetu.
Ali Jape huwa sichoki kuziangalia video zake.
Yeah, hongera rais wangu Dr. Hussein Mwinyi, kazi umeanza, wewe ni mtu.
Sio hapa.
Na kitu kimoja napenda kusema ambacho naamini pia kwamba kwa Kiingereza tunasema kwamba when people commend you for your work, that means they are placing their trust and their hearts in you to keep creating an impact. Kwamba pale watu wanapokushukuru na wanapokupongeza kwa kile ambacho unakifanya, maana yake wanaweka imani zao kwao ili uendelee kufanya vizuri. Mimi kuwepo hapa na kuchaguliwa kuwa ni tourism champion, sijioni kwamba niko juu ya wale wenzangu ambao pia wao wametokea wa pili na watatu, kwa sababu sote tupo kwa lengo la kutangaza biashara zetu, Kutangaza nchi yetu, kutangaza watu wetu na kutangaza destination hii ili iweze kufika mbali. Na kwa wale ambao pia wanaangalia video zangu wataona kwamba nimekuwa nikitumia lugha ya Kiingereza, na kwa sababu kwa njia hiyo tu ndo ningeweza kufikia watu wengi ya Zanzibar, nje ya Tanzania na nje ya Afrika.
Bado najifunza. Kwa nini bado najifunza? Safari ni ndefu. Tunzo hii inanipa deni leo ya kuweza kuona kwamba tunapiga kazi. Tunzo hii si kitu ambacho labda ni kusema ni zawadi, lakini kwangu mimi tunzo hii nasema ni nafasi sasa ya kuweza kuingia kona ambazo taifa letu, serikali yetu, viongozi wetu bado hawajafika. Sisi kama vijana sasa tunaweza kuibua changamoto zinazotukabili katika mazingira ili kuweza kuzitatua.